Kuu imemwamuru mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kutoa ulinzi kwa shahidi muhimu katika kesi ya utekajinyara wa Yussuf Hussein Ahmed ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Dela katika kaunti ya Wajir.
I, Mr. Justus Imana, do swear that
Wiki mbili baada ya mwakilishi wodi wa Dela katika kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein, kutekwa nyara katika eneo la South C jijini Nairobi, Mahakama Kuu imemwamuru mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kutoa ulinzi kwa shahidi muhimu katika kesi ya utekaji nyara wa mwakilishi wodi huyo.
And the investigation team, together with the ODPP, to ensure that one Wambua Kioko, who made the report of the incident, is secured pending the formal filing of a witness protection application.
Jaji Alexander Muteti aliagiza afisi zote mbili kuwasilisha ripoti kamilifu ya uchunguzi uliotekelezwa ili kuwezesha mahakama hiyo kueleza hali ya uchunguzi ifikapo tarehe 7 Oktoba.
Of October, that is next Friday, you have more than now enough time to 2024 for the respondents to provide an updated report as to the status of the investigations.
Wakati wa usikilizaji wa kesi hiyo, msimamizi mwandamizi Justus Imana alifahamisha mahakama kuwa walifanikiwa tu kupata vipande viwili vya kanda za video za CCTV licha ya juhudi za kupata zaidi.
Requesting to be provided with the footage of the route that was taken by the taxi driver.
Hata hivyo, timu ya mawakili wa Yussuf ikiongozwa na wakili Danstan Omari na kuungwa mkono na wakili wa chama cha mawakili nchini Hosea Manwa ilieleza kusikitishwa na jinsi uchunguzi unaendelezwa na idara ya ujasusi.
Tumeweza kupata suluhisho ya kwamba mahakama imeweza kupeana zile oda ambazo zitaweza wasaidia wale maofisa wa DCI kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kuleta ripoti kamili siku ya Jumatatu.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.